Unajua kuwa hakuna mtu duniani anayeweza kufanya kitu kama wewe. Kila mtu ana kipaji chake, lakini wengi hufanya kazi ambazo hazina uhusiano na uwezo wao wa kipekee. Labda unashughulika na mambo mengine mengi sana yanayokuzunguka bila kugundua nguvu ulionayo ndani yako. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanaiga na kujifananisha safari zao na safari za watu wengine, na mwisho wa siku wanajikuta wamechoka, wamekata tamaa na hawaridhiki na mahali ambapo wapo. Kila mtu ameumbwa na uwezo wake wa kipekee. Hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Changamoto kubwa sio kukosa uwezo, bali ni kushindwa kutambua na kutumia uwezo huo ulionao. Kuna kijana mmoja alikuwa akijaribu kila biashara aliyoona inawafanikisha watu wengine. Leo ataendesha bodaboda, kesho atafanya biashara ya nguo, kesho ataingia mtandaoni. Kila kitu kilishindikana. Siku moja alikaa chini akajitathmini na kugundua kuwa ana kipaji kikubwa cha kufundisha na kuelekeza mambo kwa urahisi. Alipoanza kutumia kipaji hicho, maisha yake yalianza kubadilika. Somo ni moja la kujifunza hapa. Alipoacha kuiga, akaanza kuishi katika uwezo wake wa kipekee. Ili na wewe uanze kuishi katika uwezo wako wa kipekee, kuna maamuzi muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya, na maamuzi haya ndiyo nitakayokufundisha leo. Namba moja, usijidharau. Chanzo cha kushindwa kwa watu wengi ni kujidharau. Unapojiona hufai, dunia pia inakuona hufai. Acha kujilinganisha na watu wengine. Safari yako ni ya kipekee. Namba mbili, jiamini. Kujiamini si kujiona ni mkamilifu kuliko watu wengine, bali kujiamini ni kuamini kuwa unaweza kujifunza, kukua na kuboresha maisha yako. Watu waliofanikiwa sio kwamba wao ni bora kuliko wewe, bali walichokifanya ni kuamini safari yao, hata kama kuna sehemu walikosea, walijifunza na kusonga mbele. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, subscribe sasa kwenye channel hii kwa sababu kila video tunayo upload ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee na namba tatu. Namba tatu, jiendeleze. Uwezo bila kuendelezwa ni sawa na mbegu ambayo haijapandwa. Soma vitabu, jifunze, tafuta maarifa, tafuta watu waliokutangulia katika mafanikio kulingana na kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kila siku unapojiongezea ujuzi, unajikaribisha zaidi kwenye mafanikio. Na namba nne, fanya unachokipenda. Kile unachokipenda kina nguvu ya kukupa msukumo hata pale ambapo mambo yanapokuwa ni magumu. Ukifanya usichokipenda kwa muda mrefu, utaishi maisha ya kulazimishwa, lakini ukifanya kitu ambacho unakipenda, kazi yako itageuka kuwa ni furaha. Namba tano na mwisho kwa siku ya leo, fanya uchunguzi na kujitathmini. Jiulize wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho ukikifanya unafanya kwa furaha, kinakuwa ni kizuri kwako. Je, ni mahali gani ambapo unatakiwa kupaboresha? Kujitathmini mara kwa mara kutakusaidia kurekebisha mwelekeo kabla haujapotea mbali na malengo yako. Maisha ya mafanikio hayaanzi kwa kuiga, yanaanza kwa kujifahamu wewe ni nani, kujua uwezo wako. Ukijiishi katika uwezo wako wa kipekee, hautalazimika sana kushindana na watu, utashindana na jana yako. Acha leo iwe ni siku unayoamua kuacha kujidharau, kuanza kujiamini, kujitathmini na kufanya kitu ambacho unakipenda. Ukifanya hivyo, sio tu utafanikiwa, bali utaishi maisha yenye maana. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.